Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wamekutana na wawekezaji wa nje waliowekeza hapa nchini. Lengo ni kuwasikiliza changamoto wanazokutana nazo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mwenyekiti wa bodi ya TIC Dr. Binilith Mahenge, wakati akifungua mkutano wa wawekezaji wa nje nchini ulioandaliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Dr. Mahenge amewahakikishia mazingira mazuri wawekezaji wa nje waliowekeza hapa nchini, ikiwemo kuweka mipango shirikishi itakayochochea ukuaji wa sekta binafsi.
Tunaamini kwamba kwa kuwa pamoja sisi taasisi ambazo tunasimamia kwa maana TIC, TRA na wenzetu wa private sector na wengine wote, tunaonyesha mshikamano kwamba tuko pamoja katika kusimamia swala la uwekezaji katika nchi yetu, badala ya kwamba mtu anadhani kwamba akienda sehemu fulani yuko peke yake. Kwa madhumuni makubwa ya hii mkutano, sehemu kubwa ni kutaka kuonyesha kwamba sisi tuko tayari kufanya kazi na wawekezaji na tuko tayari kuondoa bottlenecks zozote ambazo zipo katika mazingira ya uwekezaji. Na ndio maana nataka nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Kamishna TRA ambaye kwa mara ya kwanza tumekubaliana kwa pamoja kufanya mkutano mkubwa kama huu na wawekezaji wengi wamejitokeza, ambao ni dalili kwamba wanataka kusikia na kusema yale ambayo yanawasumbua. Kwanza inatupa taswira positive kwamba wawekezaji bado wana imani na serikali yetu, bado wana imani na Tanzania, ndio maana wamekuja kusikiliza ili waweze kutoa maoni yao, kwa sababu kama mtu amekata tamaa hawezi kutokea eneo kama hili. Lakini hawa wamekuja kwa sababu wanafahamu wanataka kuwekeza, kuendeleza zaidi. Na katika forum hii sisi tunatumia nafasi pia ya kuelezea taratibu mbalimbali ambazo zimefanyika maboresho katika serikali yetu. Nadhani mmeona wasilisho la watu wa TIC, mmeona wasilisho la TRA, yote mawili la kamishna na yule mwenzetu aliyewasilisha taratibu mbalimbali za tax. Kwa hiyo hii imekuwa fursa hata wao badala ya kusikia mitaani ni taratibu zipi ziko TRA, wameziona na wameona moja kwa moja, badala ya kuambiwa na watu wa mitaani kwamba hiki hakipo, hiki hakipo. Lakini tumeonyesha wazi kwamba sisi tumeandaa, kuna incentives, unaweza ukapata incentives zipi, lakini vile vile tunawahamasisha wawekezaji wetu waweze sio kuishia tu kwenye kufungua mradi, waweze hata kupanua uwekezaji. Wakipanua bado napo wanapata zile nini incentives. Kwa hiyo mimi nadhani mwitikio ni mkubwa kwa sababu ya imani na serikali ya awamu ya sita kwa jinsi ambavyo imeboresha mazingira ya uwekezaji. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa sisi ni kutumia hii fursa kwa yale watakayokuwa wameyatoa ili tuweze kuyafanyia kazi, lakini yako ambayo watapewa maelezo hapa hapa. Na ndio maana TRA amekuja na timu yote kubwa, na maeneo mengi, maswali mengi huwa ni TRA, lakini sehemu kubwa inawezekana kwa sababu ya ufahamu tu, watu hawajapata from the mouth kutoka kwa viongozi wanaohusika nini inafanya TRA, lakini leo wamepata kinachofanyika na TRA, lakini vile vile watauliza maswali na watajibiwa.
Kwa upande wake, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya TRA Yusuf Mwenda amesema mamlaka hiyo itaendelea kushirikiana na wawekezaji wa nje ikiwemo kuboresha mazingira ya uwekezaji katika masuala ya kikodi.
Nimewahakikishia kwanza, tutajenga mahusiano mazuri na wao. Wale wachache ambao wana madeni hatutakamata akaunti zao bila utaratibu. Wale ambao wana misamaha ya kodi iliyofuata utaratibu tutaitambua na kurahisisha, na wale wengine wanaotaka kuja, tumewahakikishia kwamba TRA itafanya kazi na TIC kuhakikisha wanakuja kuwekeza ndani ya nchi, tunaongeza namba ya walipa kodi, lakini na wao wanapata faida kwa sisi kuwasaidia wapate hiyo. Na nimewataka wachache ambao wana changamoto za kucomply na sheria za kodi na hivyo baadhi ya kodi zinakwepwa, waache kufanya hivyo, kwa sababu tumeimarisha zaidi namna ya kupata taarifa, lakini tumeimarisha zaidi vitengo vyetu vya ukaguzi na uchunguzi. Tukiwatambua hatutasita kuchukua hatua za kisheria kama ambavyo tunachukua kwa wengine. Huu sio mwisho Huu ni mwanzo, tutaendelea kushirikiana na TIC ili kurahisisha shughuli za uwekezaji, kwa sababu wawekezaji wa nje kama walivyo wengine wa ndani, mchango wao wa kodi ni mkubwa sana, lakini mchango wao wa ajira ni mkubwa sana, lakini mchango wao wa kuhamasisha shughuli za kiuchumi ni mkubwa sana. Sisi kama TRA kazi yetu ni kufacilitate shughuli zao, na hili ambalo tutalifanya, lakini tutaendelea kuwasikiliza na kurahisisha shughuli zao za kiuchumi.
Msomaji wako ni Ismail Kawambwa, muandaaji ni Frank Buliro. Hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usisahau kutufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. Pia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X Daily News, HabariLeo_TZ, pia SpotiLeo. TSN ni zaidi ya habari.